SYV.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya ambaye ndio msimamizi wetu, katibu wa kata wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa kamati ya siasa, sana sana wajumbe wa mkutano huu, ninawashukuru sana, itifaki imezingatiwa. Wajumbe wa mkutano huu wa uchaguzi, kwa majina naitwa Saironi Mbarawata Kananzi Swiga Mwameta Mbashilafu Rutenda Sagala Nemwe. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza nilisimama na nawashukuru, mlinipa hii nafasi na mkanipitisha hata kwenye vyama vingi. Kazi hii mlioifanya ni kubwa kwa miaka hiyo mitano, na mliniamini. Nategemea sikuwaangusha. Kama niliwaangusha naomba mnisamehe. Kama nilifanya kosa naomba mnisamehe. Ninawashukuru tena. Leo nimesimama peke yangu katika ndani ya chama. Sio kwamba watu walikuwa hawapo, watu wapo, na uwezekano waliona kama ninafaa. CCM oye! Sasa dakika nilizopewa ni chache. Ndugu zangu, kazi tulizoahidi Chama cha Mapinduzi, tulipokuwa tunaomba ridhaa ya udiwani kata ya Bwawani, tulisema shule ya sekondari itafunguliwa, na kwa kweli hiyo hapo ng'ambo imefunguliwa na watoto wanaendelea kusoma. Tukasema kituo cha afya, tukasema kituo cha afya, kituo cha afya kimewezekwa hivi, kinapigwa lipu, tukisaidiana na nyie, tukisaidiana hususan wakina mama. Wakina mama, Sofia
Baki dakika moja.
aliongoza kwa ajili ya kuomba fedha kwa mwenzetu Tulia. Tunamwombea Mungu akimjalia, amjalie Mungu, kesho tutapata vingi. Ndugu zangu, mimi nimesimama mbele yenu, mengi nimefanya na mengi tunashirikiana. Sio mimi niliyofanya, ni nyinyi mliofanya, kwa sababu kama ni michango mmechanga nyinyi. Lakini samahani mwenyekiti, niongezee kidogo. Serikali yetu imetuamini Makongolosi. Hivi ninavyoongea tumepewa milioni 65,500,000 kwa ajili ya madarasa hayo hapo. Tunatakiwa tujenge madarasa hayo manne baada ya usimamizi mzuri wa kamati ya shule tukishirikiana na wenyeviti wetu wa vitongoji, lile jengo lililojengwa, ndio maana wametuamini kutupa hivyo. Kwa hiyo naomba ridhaa tena ni mnitangulize, nishatanguliza hata baadaye huko tuweze kufanya mambo vizuri. Ndugu zangu, wanachama wenzangu, naombeni kula, sio mkafafanua tofauti kwamba naomba kula ya kula. Naomba mniwezeshe niwe diwani katika eneo hili ya kata yetu. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV.